Ndio, pole.
Sister, inakuwaje unakataa tusiuze nyumba sijui na nini na nini? Na kutokana na kwamba mama alikuwa ndani sikutaka ampigie kelele na kila kitu. Yaani alikuwa kama amechanganyikiwa kutokana na lile swala.
Kwa hiyo alileta vurugu.
Alileta vurugu. Kwa hiyo nilivyoona hivyo na mimi ulikuwa ulishanipa namba ya yule polisi. Kwa hiyo ikabidi nimpigie polisi akaja akachukuliwa hapa.
Ndio.
Kapelekwa kule, lakini namshukuru Mungu akawa ameachiwa, ndio huyo yuko hapa nyumbani. Amesharudi.
Kwa hiyo polisi walikupa ushirikiano.
Yeah, walinipa ushirikiano, nashukuru sana. Waliweza kunipa ushirikiano.
Okay. Sawa, lakini unaendeleaje lakini sasa hivi?
Tunaendelea vizuri na mama yupo ndani anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Ameanza hata kunyenyuka mama? Sasa hivi ananyenyuka?
Yeah, mama ananyenyuka sasa hivi.
Na sawa. Basi mimi nikimaliza hapa kipindi nadhani itabidi niende nikamsalimie na mama.
Sawa, karibu.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Ikiwa ndiyo unaanza kutazama video hii au ukiwa unamaliza kutazama video hii, hapo chini kuna neno, kuna alama imeandikwa subscribe. Please ibonyeze alama hiyo. Pia usisahau kulike na kucomment ili tuweze kukuza familia. Karibu tena katika ule mgogoro wa mirathi ya mzee Mbaruku, ambapo sasa siku ya leo ni baada ya wiki kadhaa kuwa zimeshapita tayari. Nadhani mnawakumbuka hawa, nikiwa nipo na dada Eliza pembeni, lakini pia nipo na Mr. Jackson. Nadhani mliokuwa mnafuatilia mnakumbuka na mnakumbuka kilichoweza kutokea katika ule mgogoro wa Mr. Mbaruku. Kiukweli ule mgogoro haukufika mwisho kwa sababu Mr. Jackson mwenyewe hakuonyesha hiari ya kufika mwisho kwa sababu tayari alikuwa na maamuzi yake, na kama mnavyokumbuka maamuzi yake ilikuwa ni kuweza kuuza nyumba, lakini pia kuliuza hili gari ambalo leo liko hapa mbele yenu. Sasa kiukweli ile siku mnakumbuka alinifukuza na akanifukuza tena, akasema familia yao haimtambui mwanasheria, lakini huwezi kuamini, kwa uwezo wa Mungu leo tena nipo hapa, na nikiwa tu sipo hapa kwa kujiita mwenyewe, lakini Mr. Jackson mwenyewe pamoja na dada yake wameniita wote kwa pamoja, wameniita wote kwa pamoja, na Mr. Jackson ameridhia, kakubali niweze kufika hapa kama mnavyomuona. Kiufupi tu, ambao hamfahamu kilichotokea, Mr. Jackson hapa mnavyomuona ametoka polisi. Ametoka polisi kwa sababu gani? Kwa sababu ile siku mimi nilivyoondoka, nadhani mnakumbuka, niliweza kumwachia Eliza namba ya polisi, nikamwambia kama kaka yake atamsumbua basi ampigie polisi. Basi wale polisi walimkamata na wakamshikilia. Leo ndio wanamuachia. Wanavyomwachia Mr. Jackson mwenyewe sijui imekuwaje, labda atatuambia mwenyewe. Nimeshangaa wameridhia kwa pamoja na wameniita ili tuweze kusuluhisha na tuweze kupata muafaka wa tatizo hili lililokuwa linatokea. Eliza, habari za siku?
Salama, karibu.
Asante, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Naomba tuongeze sauti kidogo maanake leo nadhani sio kama ile siku ulikuwa mnyonge sana, si ndio?
Ndio.
Leo kidogo naona sura imechangamka, una amani. Kwanza hongera.
Asante.
Na nikupe pongezi. Huyo ndio mwanamke shupavu anavyohitaji kuwepo.
Ndio.
Ukipata tatizo sio unakuwa mnyonge unaanza kulia, sawa?
Ndio.
Ukipata tatizo, tatizo ni tunapambana nalo, tatizo tunakabiliana nalo, hautakiwi kukimbia nini? Tatizo, Si ndio?
Tatizo, yeah.
Sawa. Mimi na watazamaji hatufahamu hivi ilikuwaje mpaka ukamfikisha ndugu yako katika mikono ya sheria, ukamfikisha polisi akakamatwa. Hem, naomba utuambie ilikuwaje?
Ya, kwa sababu siku ile ulivyoondoka hapa kama mwenyewe ulivyoona kulikuwa kuna mgogoro vile ulivyoondoka hapa.
Ndio.
Mwenyewe alivyokufukuza na kuku yani kama ulivyoona mwenyewe ilivyokuwa pale. Yani ulivyoondoka mwenyewe tena alianza kuleta vurugu.
Ndio, pole.
Sister, inakuwaje unakataa tusiuze nyumba sijui na nini na nini? Na kutokana na kwamba mama alikuwa ndani sikutaka ampigie kelele na kila kitu. Yani alikuwa kama amechanganyikiwa kutokana na lile swala.
Kwa hiyo alileta vurugu.
Alileta vurugu. Kwa hiyo nilivyoona hivyo na mimi ulikuwa ulishanipa namba ya yule polisi. Kwa hiyo ikabidi nimpigie polisi akaja akachukuliwa hapa.
Ndio.
Kapelekwa kule, lakini namshukuru Mungu akawa ameachiwa, ndio huyo yuko hapa nyumbani. Amesharudi.
Kwa hiyo polisi walikupa ushirikiano?
Yeah, walinipa ushirikiano, nashukuru sana. Waliweza kunipa ushirikiano.
Ah, okay. Sawa, lakini unaendeleaje lakini sasa hivi?
Tunaendelea vizuri na mama yupo ndani anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Ameanza hata kunyenyuka mama?
Eh.
Sasa hivi ananyenyuka?
Yeah, mama ananyenyuka sasa hivi.
Na sawa. Basi mimi nikimaliza hapa kipindi nadhani itabidi niende nikamsalimie na mama.
Sawa, karibu.
Ah, asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Mie na mama.
Sawa, karibu.
Ah, asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Sawa. Sasa mimi leo nilikuwa nimewaambia nitakuja, baada ya kuniita nikawaambia nitakuja, na niliwaambia kuna jambo nipo nalifuatilia.
Ndio.
Nikilifuatilia nitakuja kwa pamoja ili niweze kuwafahamisha na kuwaonyesha, si ndio? Kwa hiyo hata msijali, leo niko hapa mbele yenu kwa ajili yenu. Naomba kidogo tumsikie na kaka. Bana, ndugu yangu Mr. Jackson, vipi?
Salama, karibu.
Asante ndugu yangu, naendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Ya samani, naomba kidogo tupandishe mic hivi ati watu wakusikie.
Ndio.
Bana, nimepata taarifa zako ndio umerudi leo kutoka polisi.
Sahihi.
Vipi unajisikiaje?
Tuseme sina hata mambo mengi ya kuongea zaidi ya tu ya kusema kwamba namshukuru Mungu.
Ndio.
Nipo hapa mimi ni mzima. Hivyo.
Ah, sawa. Vipi bado una malengo yako ya kwenda nje kweli?
Kwenye hilo malengo yangu bado yapo.
Ndio. Simu yako inaita hii.
Haya. Hawa ni watu tu wananisumbua.
Ah, si umefika leo eh?
Simu imewashwa hapa kwa hiyo.
Ah.
Ngoja niwaache kwanza.
Sawa, ndio. Kwa hiyo vipi, swali langu lilikuwa nasema kwamba bado vipi una malengo ya kwenda nje?
Nje nitaenda.
Ah, sawa. Ndio.
Sister aliniambia kwamba kuna kitu ulikuwa unakifuatilia.
Ndio.
Hicho kitu sasa ndio maana tumekuita ili uje utuambie umefikia wapi.
Ah. Okay, lakini sasa upo sawa, unaendelea fresh?
Upo sawa kabisa.
Ah, poa. Mimi nafurahi ikiwa hivyo.
Asante.
Bwana mtazamaji ambaye ulikuwa ufahamu, leo nilisema nitakuja na surprise hapa kwa Eliza. Nilikuwa namwambia dawa ya lile tatizo iko jikoni, na leo sasa nimekuja nayo, na nikasema nitakuja kwa pamoja kama kawaida. Sitopenda kuacha nyuma watazamaji wangu na wote waweze kufahamu na wajue kinachoendelea. Leo hapa Eliza, kama unavyoliona hili faili langu hapa, kama unavyoliona hili faili langu sawa, kama unavyoliona hili faili langu, hii hapa, hii ni fomu ya mkopo sawa. Kuna si unaiona hapo? Ndio, hii ni fomu ya mkopo sawa. Hii ni fomu ya mkopo ambapo hii fomu ya mkopo sasa, siku ya leo nilikuwa kuna benki moja niko nafuatilia sawa. Sitopenda kuitaja jina kwa sababu ya mambo ya brandi za watu, sitopenda kuitaja jina watu wakaisikia, lakini kuna benki nilikuwa nimeenda pale kufuatilia, ambapo ile benki kufuatilia, nikaenda kuongea nao na wakawa wameridhia na wamekubali kuweza kutoa mkopo wa mirathi. Sasa hivi kuna mikopo mingi imeweza kuongezeka, sawa. Na mkopo wa toa, nikawa nimekuja nadhani unakumbuka ile siku kuna mtu nilikuja naye hapa akawa anafanya tathmini ya nyumba, wewe ulikuwa haupo. Wewe ulikuwa tayari upo polisi. Sawa? Kuna tathmini ya nyumba ilifanyika. Na walivyofanya tathmini ya nyumba ikaja ikafahamika hii nyumba yenu ina thamani ya milioni 90. Sawa? Ina thamani ya milioni 90. Sasa basi, baada ya kuangalia thamani ya nyumba na kuja kufahamika ina thamani ya milioni 90, wakawa wamekubali na wakatengeneza fomu ambayo hii fomu siku ya leo wote kwa pamoja mkikubaliana na mkaijaza na mkatia saini, basi benki itaweka milioni 90 kwenye akaunti zenu. Sawa? Na wewe kama msimamizi wa mirathi, ndio maana leo tukakuita hapa, kwa sababu hata kama umeenda polisi, lakini cheo chako cha msimamizi wa mirathi bado kipo. Sawa? Kwa hiyo ukamkakubali leo mnawekewa milioni 90 kwenye akaunti. Lakini sasa hii milioni 90 ipo itagawanyika hivi. Mimi nilikaa chini na nikatengeneza mpango wa kuigawanya milioni 90. Nikasema ya kwamba Wewe ndugu yangu Mr. Jackson, kwa sababu wewe una malengo ya kuondoka kwenda nje ya nchi, si ndio? Ndio maana nimeanza kukuuliza bado una yale malengo? Sawa. Sasa wewe kama una yale malengo ya kwenda nje, itabidi kwenye hizi milioni 90 uchukue milioni 30, alafu milioni 60 uwaachie hawa.
Yaani kwamba niwaachie milioni 60?
Utabidi uachie milioni 60.
Kwa sababu gani?
Wao si wako wawili, yeye na mama.
Kwa sababu wao wanabaki hapa na wanabaki kwenye nyumba.
Eh.
Wao mimi nitabidi nichukue 40. Mimi nitachukua 40, wao nitawachia 50. Zitakuwa zinawatosha hizo.
Sasa Sasa
Sababu wao wapo hapa hapa. Mimi natakiwa niondoke huko ninapoenda kufikia hapa, nahitaji utumie hela, gharama zote hizo. Kwa hiyo mimi naona nitachukua milioni 40.
Sasa Jackson, naomba ufahamu kidogo jambo moja, sawa? Hii milioni 90 mnachukua, lakini nilikuwa sijakufahamisha hilo deni la milioni 90 lote atabidi alilipe huyu hapa dada yako Eliza, umeelewa? Yeye atabaki na nyumba, lakini atabaki ile milioni 90 itabaki yeye ndio itabidi afanyaje, ailipe. Sijui unaelewa? Yeye atabidi ailipe ile milioni 90. Alafu kwa hiyo ile milioni 90 yeye akishailipa, hii nyumba itabaki kuwa ya kwake. Wewe si ulikuwa unataka muuze mgawane? Sasa kuliko muuze mgawane, bora tu kama hivyo tulivyofanya, tumeenda kuchukua mkopo wa milioni 90 ambapo wewe utachukua 30, hawa watachukua 60, ambapo kwenye hii 60 yeye atabaki analipa lile deni la shilingi ngapi? Milioni 90 yeye kama yeye, na akisha mmaliza kuilipa hii nyumba itabaki yeye na mama. Wewe utakuwa tayari cha kwako umeshakipata. Umeelewa? Sio kwamba yeye atabaki na nyumba kama unavyosema. Hii nyumba inabaki ni ya deni, inadaiwa milioni 90. Sawa? Kwa hiyo yeye atabaki na deni la milioni 90, lakini atabaki na hiyo milioni 60 nyingine ya kuanzia biashara, ambapo tulikuwa tumechukua ili uanze biashara. Sawa Eliza? Umenielewa ndugu yangu?
Kwenye hilo inakuwa ni ngumu kukuelewa kwa sababu wao wanavyochukua hiyo milioni 90, ili gari anabaki nalo na
Ndio. Aha, sawa. Sasa kwenye upande wa gari tulikuwa hatujaenda kuongelea upande wa gari. Gari tumeachana nalo kwanza. Sisi tunaanza na nyumba, lakini hili gari tulikuwa tayari tushaongea na Eliza. Yeye sio mtu wa matumizi ya gari. Si ndio Eliza?
Ndio.
Kwa nimesema kama unataka kuliuza gari, sawa, tumekuruhusu katafute mteja, lakini pesa itakayopatikana ije ile pesa ya kweli na hiyo gari, ile pesa itakayopatikana muweze kugawana tena.
Sasa hapo kwenye kugawana ndo nani? Wao kwa sababu wameshaamua kunipa 30 hii gari wananiachia kwa sababu wao si wanabaki na nyumba hii.
Sasa unajua Jackson, nyumba inabaki lakini ni ya deni.
Hii nyumba wanabaki nayo. Deni si wamenani wao kwa sababu wao ndo waligoma kuuza. Tungeuza tusingekuwa kwenye masuala ya madeni ya.
Sasa ndugu yangu, unajua kitu kimoja, wewe ni msimamizi wa mirathi, lakini si kwamba msimamizi wa mirathi wewe ndio una uwezo wa kujiamulia kwamba hii mali iende kwa nani. Unajua kila kitu kinaenda kwa mgawanyiko na utaratibu wa kisheria, sawa? Ukija kuangalia mzee wenu na nyie wote ni watu ambao ni dini ya nini? Ya Kikristo, sawa? Ipo hivi katika mgawanyo wa mali za Kikristo, yani watu ambao wanaishi katika dini ya Kikristo unasimamiwa na usimamizi wa sheria, sawa?
Yeah.
Ukija kuangalia the Law of Succession Act pia na Probate and Administration Act, hizo zote ni sheria ambazo zinasimamia mgawanyo wa mali baada ya mzee kufariki, sawa? Hata kama hakuacha wosia, lakini inabidi hizi mali uweze kuzigawa kiustaarabu. Sio kwamba wewe msimamizi wa mirathi wewe ndo unafanya unachojiamulia, sawa? Kila kitu kinaenda kwa utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo sasa tunachokisema inabidi mgawane, kwa sababu nyie wote watoto wawili, sio kama unajua hapa, sawa? Nyie wote mnabidi mgawanye share sawa kwa sawa, sawa? Na kinachobaki kidogo ndio hicho ambacho atapata mama, sijui unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hapa inabidi nyie mgawane sawa kwa sawa. Kwa hiyo hapa leo ambacho tulikuwa tumefanya, nimekuja kukuletea hii proposal, sawa? Huu ushauri kama ukiona haufai pia sawa, unaukataa, lakini uweze kujua gharama za kwenda mahakamani, kwa sababu dada yako hayupo tayari kukubali hili jambo. Haupo tayari kukubali?
Hapana.
Si kwamba ile nyumba watabaki nayo tu, ile nyumba ipo kwenye deni, sawa, ambapo ile deni la milioni 90 na wenyewe watabaki na wanabaki na ile milioni 60, na hiyo milioni 60 ya kuanzia tu mtaji wa biashara ili aje kulipa lile deni. Kwa Kwa hiyo kila kitu kinaenda na utaratibu wa kisheria ndugu yangu, na inabidi nyie muweze kugawana sawa kwa sawa, sio kama unavyosema wewe unataka uachiwe sijui gari uachiwe nini. Hapana, hayo mambo hayaendi hivyo. Kama ni gari tumekuruhusu nenda kaliuze, lakini pesa itakayopatikana uje uilete hapa na muweze kugawana wewe na dada yako. Sawa Jackson?
Sawa, nimekuelewa.
Aha.
Lakini sasa kama kwenye gari wanataka pia tugawane.
Ndio.
Kwenye nyumba basi yenyewe hiyo si wameshaamua kwamba mimi wananipa 30 na gari nikauze, alafu chote nitakachokipata nikirejeshe hapo.
Ndio. Mje mgawane, upo sahihi.
Sasa wao wachukue 30, alafu mimi nachukua nyumba na hizo 60.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo deni linalobaki, hayo masuala sijui ya deni sijui nini, tutajua kwa sababu mimi ninavyoona hapa, yani sawa tumeuza nyumba vile vile, yani kama tumeuza.
Ndio. Kwa hiyo unataka nyumba.
Kwa hiyo cha kufanya mimi wanipe 30 na nyumba nayo, wao wakamate hiyo 30 waende nayo.
Aha. Kwa hiyo wewe maana wenyewe watachukua 60.
Ah, wao wachukue 30 hiyo, mimi nachukua 60 na nyumba.
Ah, sasa naomba nikwambie kitu kimoja Jackson. Wewe kama unavyosema, wewe upo tayari kulipa deni?
Deni isipo nani, si wanakuja wenyewe benki wana nani, wakija wakauza nyumba wanapata hela zao, na wenyewe ndio wanataka wafanye hivyo hivyo.
Wanafanya nini? Kwa hiyo yani wewe unataka uipoteze nyumba. Sasa sisi lengo letu, hem kaa hapo na uweze kunisikiliza. Lengo letu sio kuipoteza nyumba. Si ndio? Lengo letu si kuipoteza nyumba. Lengo letu sisi tunataka hii nyumba wewe upate pesa. Wewe si unahitaji hela? Lengo lako lilikuwa ni nini?
Pata pesa.
Pesa sasa ndio hiyo, tumekupa njia ya kupata pesa. Njia ya kupata pesa ni ipi? Tushaenda benki tayari. Wameshaahidi kutupatia shilingi milioni 90. Tunakupatia milioni 30. Lakini pia hilo gari likiuza, chochote kinachopatikana mtagawana, utapata pesa nyingine. Sawa? Lakini hii nyumba sisi ambacho hatutaki ni nyumba kuuzwa. Sisi tunachopambania ni hapa nyumba isiuzwe. Kama wewe upo tayari kukaa na nyumba, sawa? Utalipa madeni, nyumba isipotee. Sisi lengo letu ni kwamba tuweze kukaa hapa leo tukubaliane nani anachukua kipi, nani anachukua kipi, lakini hii nyumba isije ikapotea. Na ndio lengo letu hapa. Baada ya wewe kutoka polisi tuje tukuite. Sasa wewe ukisema kwamba upewe hizo pesa na nyumba, upo tayari kuweza kulipa madeni?
Sasa hapo madeni yanalipwa vipi?
Madeni yanalipwa, kunakuwa kuna marejesho kila mwezi, unabidi urudishe marejesho, na ndio maana tumekuja na hii fomu. Kila mwezi unabidi ufanye marejesho ya kupeleka hela.
Basi tufanye hivi. Mimi wakinipa hiyo 30 kwenye asilimia nitakazouza za nani za gari, mimi nachukua asilimia 60, wao watabaki na 40.
Ndio. Umekubali Eliza?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Umekubali achukue asilimia 60 za gari?
Sawa, haina shida.
Nah. Kaka, huoni kama unawaumiza wenzako?
Ah, wao ndo wameshaniumiza kwa sababu wao kwenye nani ya nyumba, mkopo wa nyumba wao wamechukua hela nyingi kuliko mimi.
Sasa hii nyumba si unajua inabidi wabaki wanalipa madeni.
Eh, si wanapitia kwenye hiyo hiyo hela waliobaki nayo. Hela yao ni nyingi.
Haumfikirii mama yako hata kidogo?
Ah, mama sasa hivi anaendelea vizuri.
Sio yanaendelea vizuri. Wewe unafahamu hali ya mama yako, nimeambiwa hapo. Leo yuko vizuri, kesho amerudi tena.
Ah, kwenye nani hizo tukishapata hela hizo tutamtibia atapona.
Sasa kwa nini unaonaje kwenye ile 100% ya gari uchukue tu nusu yako uachie na wenyewe tu nusu yao. Tena wenyewe unajua wako wawili, wewe uko mmoja. Huoni kama hiyo pesa inagawanyika sana? Wenyewe
Sasa hapo kwenye wawili na mmoja, wawili unavyotoa ile 60 yote ni ya huyu, sio ya mama. Mama hawezi kutumia hela. Unalielewa hilo?
Ndio.
Mama hawezi kutumia hela. Atakayetumia hela ni huyu. Kwa hiyo mimi sasa kama nishakubali, kwa nini wewe uingilie hapo? Na mwenyewe sister sashakubali. Kwa hiyo mimi sioni hapo kama kuna nani zaidi. Mimi nitachukua 60, watachukua 40.
Mimi naona kama unawaumiza sana wenzako.
Hapana. Wao wenyewe wameshaniumiza huku, mimi mwenyewe wamenipa asilimia ngapi? Niziona.
Unajua nyie bahati nzuri ni dini ya Kikristo, si ndio? Jackson, wewe si unaenda kanisani?
Aenda.
Sasa unajua shida ipo hivi. Unajua nyie ni tofauti na dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu kwenye swala la mirathi, mwanaume huwa anapata mara mbili ya mwanamke. Ushawahi kulisikia hilo jambo? Sasa nyie hamjaishi katika hiyo misingi ya Kiislamu. Kwa nini wewe uweze kuchukua kubwa kumshinda mwenzio?
Ah, kwa sababu Wenyewe tunaweza tukatumia hiyo hiyo nani tamaduni ya Kiislamu.
Hapana, sasa hapo haiwezekani, na ndiyo maana mimi nimekuja hapo kuweza kusimamia leo haki ipatikane, kila mtu apate nusu kwa nusu. Na hili jambo Jackson,
Wewe sheria unayosimamia ni ya dini, ni ya serikali? Maana
mimi ninayoisimamia ni ya serikali, na ndio maana nimekuja hapa nimekwambia sheria ya serikali, umesikia?
Sasa serikali haina dini.
Ndiyo, haina dini. Lakini sasa hapa nyie maisha yenu ambayo mmeweza kuishi mmetumia misingi ya Kikristo, na misingi ya Kikristo wenyewe wanatumia sheria, na sheria inasema ya kwamba kugawanyika, wale ambao wamebaki wanufaike, inabidi wapate nusu kwa nusu. Hakuna mtu ambaye atapata kubwa kumshinda mwenzake. Sasa wewe kwa nini upo radhi kupata kubwa kumshinda mwenzako?
Kwenye nyumba wao wamepata kubwa kuliko mimi. Mbona hujataka?
Hawajapata kubwa,
Mmoja nataka na mimi wamepata kubwa kwa sababu wanachukua milioni 60, mimi nachukua 30.
hawajapata kubwa,
Kuna distance ya nusu kabisa, nusu yote wamebaki nayo.
hawajapata kubwa. Wewe si unaona tumefanya hivyo kwa sababu ya hali ya mama.
Mama kashaanza kupona.
Mama ameanza kupona. Ni kweli Eliza, mama ameanza kupona?
Hali ya mama muda mwingine anakaa sawa, muda mwingine tena ndo kama hivyo, kwa sababu pia na umri umeenda.
Huyu si anatetea nani yake na mwenyewe. Huyu naye anatetea upande wake ili nani, mimi nishakubali 30. Wanipe 30, wao wabaki na 60.
Mimi nimesharidhia, kama yeye anaitaka hiyo asilimia ngapi apewe tu, si ndo lengo lake?
Ila
Lakini nyumba ibaki.
Nyumba ibaki, apewe tu, nyumba ibaki, na imani Mungu atatusaidia, tutalimaliza hilo deni na kila kitu kitakaa sawa.
Kwa hiyo Jackson, msimamo wako wa mwisho ni upi?
Tuuze gari, nichukue hizo asilimia 60, mimi niondoke. Niwaache hapo.
Sawa. Kwenye swala la mkopo upo tayari?
Kwa sababu tunapata hela.
Ndio. Basi sasa kama upo tayari, kuna sehemu yako hapa ya kusaini, ambapo leo nikisema nimekuja na mkopo,
Wewe tupe tusaini haraka haraka hapo na hela zinatoka leo leo yenyewe.
hela inatoka leo leo.
Wanipe mimi kesho kama naondoka na
Sawa, basi hapa tia saini yako. Ndio. Na hapa chini hapa. Tia saini kabisa ya kuonekana. Yani saini yako inabidi ionekane hapa. Sawa? Ah. Tia na hapa saini hapa.
Sasa mbona nani zenyewe zimeandikwa kwa Kiingereza? Isije ikawa kidogo tuna nani hapa mnanisainisha ili mimi nitoke kwenye nani?
Hapana, niko hapa mimi hapa kwa nia njema, usijali. Sawa? Kwa nia njema hata usijali. Haya, asante.
Wewe mbona asaini sasa?
Ana saini naye nafasi yake. Eliza shika. Saini hapa.
Mbona anasaini kwa kwake? Si angerudi kule kule kwenye karatasi za kwangu.
Haina shida, haina shida, usijali ndugu yangu. Mimi si nipo hapa nalisimamia hili jambo. Mimi sipo hapa upande wa mtu. Nataka haki ipatikane. Sawa? Saini na hapo. Saini tena na hapo. Haya, sawa. Sasa na mimi kama shahidi, mwanasheria ndio hapa ninakuja nina saini. Ndugu yangu, kuwa na amani, sawa? Kuwa na amani, nisaidie, nisaidie.
Wewe ili mradi hiyo hela itoke tu leo.
Pesa itatoka, pesa itatoka.
Na hela iingizwe kwenye akaunti yangu, nitakupa akaunti ya kuingiza hela.
Usijali, wewe ndio msimamizi wa mirathi, pesa itafika. Na kwa sababu hili jambo umesharidhia, manake pale tumesha kusainisha na sehemu ya kwamba utachukua milioni 30, wewe utatumiwa tu milioni 30 yako.
Mbona
Hautotumiwa milioni 90. Utatumiwa milioni 30, milioni 60 itaingia kwenye akaunti yako, sawa? Na mkataba ndio huu hapa tayari, na fomu ya mkopo umeshakubali, umeshaijaza.
sasa mbona hujaelezea toka mwanzo kwamba milioni 30 inaingia kwangu na 60 inaingia huko?
Sasa ulikuwa tayari umeshakubali.
Hela ingeingia huko sisi tukajua sisi kama familia tukagawa kwetu.
Kwa lengo lake milioni 60 hela zote ziingie kwenye akaunti yake kwa sababu gani?
Asi tumeelewana sisi kama familia tushakubali.
Yaani hapo unapewa ndio sawa, tumeshakubaliana kila kitu, mimi nimeshakubali. Ndio maana ukaambiwa utapewa nani ya sehemu yako ambayo ndio 30 ambayo tumekubaliana, afu hiyo ya gari wewe ndio umesema utachukua kiasi kikubwa, kingine utafanyaje? Sisi kwa hiyo ina maana zitajumlisha zote.
Kwa hiyo hapa tayari tushamaliza. Hapa ndo hii ya nyumba tayari tumeshamaliza na utaratibu ndio huo. Utachukua milioni 30. Eliza, hii pesa unayoipata, sawa?
Ndio.
Fanya kazi.
Sawa.
Kuna marejesho ya mwisho wa mwezi kila siku inabidi ufanye kazi.
Sawa.
Kwa hiyo hii pesa unayoipata usije ukaitumia vibaya.
Ndio.
Tumia nusu kumtibia mama, lakini huo unalipa ili nyumba tena iweze kurejea na kuwa ya kwenu.
Sawa, ndio.
Na kuomba hicho kitu usiniangushe.
Sawa.
Sawa Eliza? Ndio. Ndugu yangu mimi nadhani wewe tumemaliza.
Nashukuru sana ni hilo. Kwa hiyo kama utata umeisha, tutaishi kama familia, tutaishi vizuri, ila mi kwa upande wangu mi naondoka, nitawaacha wenyewe hapa, wataendelea na nini, mi nitaenda huko nikina nini, nitakuja pia kuwasalimia.
Utata umeisha wewe. Ndio. Na ndio. Ndio. Basi we haina shida, tuko pamoja. Shukrani sana kwa huu muda wako mchache, pole sana na zile nimepata taarifa, alikuwa ananiambia rafiki yangu polisi kwamba kidogo walikupokea vizuri, kidogo walikuwa wanakuweka sawa.
Hamna, kawaida hizo, sio mimi tu, walikuwepo wengi kwa walikuwa kwa hiyo ni kawaida kwenda kule, ni sehemu ya kila mtu. Hata wewe una sheria, lakini unaweza ukapitisha sheria siku ya siku umeenda kule.
Basi tuombe Mungu na mimi nisije nikafika, ila pole sana.
Nashukuru sana.
Sawa, pole sana. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe utaendelea na safari zako, umesema unaenda nje, haina shida, wewe nenda na safari zako, lakini utaratibu ndo huo. Ukimpata huyu dalali wa gari, nadhani utanifahamisha pia na mimi nije nisimamie hiyo pesa igawanyike kama tulivyokubaliana siku ya leo.
Lakini wewe una malipo,
Mimi sina malipo. Eliza, unanipa kitu?
Hapana.
usije ukaja kusimamia gari hapa afu unataka chochote.
Hapana.
Hapana, mimi sitaki kitu chochote, si ndio?
Ila kaka, hamna chochote, hamna malipo yoyote.
Na usimchukie kaka yako, sawa? Mimi nafurahi siku ya leo, unafurahi, unacheka, si ndio?
Hapana. Ndio.
Ndio hivyo inavyotakiwa kuwa mwanamke. Mambo yashatokea, yametokea, sawa?
Ndio.
Usimchukie we, kuwa na upendo. Unavyoonyesha hivi siku ya leo, mimi nimefurahi sana na kutabasamu.
Sawa.
Unaona mdogo wako hana shida na wewe,
Ana, na mimi sina shida naye, labda yeye ndo alikuwa ana changamoto zake ambazo alikuwa sio muelewa, alikuwa haelewi.
ndio. Kwa hiyo hili tumelimaliza, basi haina shida.
Tumemaliza
Asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana.
sana.
Basi mimi ya asante sana kwa kufuatilia kipindi chetu. Nadhani mmeweza kuona na tumeweza kufika tamati nikiwa na ndugu yangu Mr. Jackson. Shukrani sana Mr. Jackson. Sawa.
Ikiwa ndiyo unaanza kutazama video hii au ukiwa unamaliza kutazama video hii, hapo chini kuna neno, kuna alama imeandikwa subscribe. Please ibonyeze alama hiyo. Pia usisahau kulike na kucomment ili tuweze kukuza familia.